Countdown ya official kabisa kwenye Amplifier. Hapa ni Clouds FM. Ni aje ni vipi Tabora 88.0, ni aje ni vipi Shaitown pamoja na Kahama 87.5. Hii ni sauti ya Millard Ayo. Mawimbi haya ni kutokea pembeni kabisa mwa bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam 88.5, pembeni yake Frida Amani.
Oh yeah.
Asante kwa kujikuta Clouds, na sasa hivi tunakukutanisha na package namba 3 kwenye kurasa za Amplifier. Ni Yahya Njenge kama dawa kama sawa na vitu vya sports. Yahya Njenge, page namba 3 mzee ya.
Yes, na leo jambo kubwa ambalo tunalizungumza, unajua kwa siku mbili zilizopita hapa tulikuwa tukizungumza sana umuhimu wa timu kutengeneza mfumo mzuri katika kipindi tunachoelekea cha timu kufanya usajili.
Yeah.
Hata jana mwisho tulijaribu kugusa hilo kwa uchache.
Uh-huh.
Sasa wakati tunajadili hilo, leo klabu ya soka ya Simba imemtangaza Mels Daalder, huyu ni raia wa Uholanzi, kuwa ni skauti mkuu wa klabu hiyo. Atasimama kwenye hili eneo la usajili na wachezaji ambao wanapatikana. Sasa tumsikilize CEO wa Simba Imani Kajula hapa anajaribu kuzieleza sifa alizonazo Mels Daalder kutoka Uholanzi kama skauti wao mkuu.
Uzuri wa Mels sio tu kwamba ni scout, lakini pia ni mtu ambaye anajua sana kufanya upembuzi, I mean analysis. Kwa maana yake ni kwamba kwa ujuzi huu wa uweza kufanya scouting na analysis, tunaamini kabisa tutaenda kuboresha sana aina ya usajili tunaofanya. Lakini jingine ambalo ni la muhimu kulizungumzia, Mels anaijua sana Simba, Mels anaijua sana ligi ya Tanzania, Mels anajua sana ligi za Afrika. Kwa maana hii ni kwamba uwezo wake wa kujua tabia, vipaji na kuwaelewa vizuri wachezaji wetu na walioko hapa Tanzania ni mkubwa sana, na pia katika soko la Afrika pia. Hii ni jambo la muhimu sana pia kwamba Mels analo, lakini jingine ambalo nadhani lenyewe ni la ziada na ni ziada muhimu, Mels ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club. Mimi naita vitu kama hivi huwa vitokei mara nyingi kwamba unampata mtu mwenye ujuzi wa eneo fulani hasa la scouting katika level kubwa, kwa sababu pia Mels amefanya kazi na FC 20 ambayo ni iko kwenye ligi kuu ya Uholanzi.
Nafikiri tumemsikia hapo Imani Kajula, CEO wa klabu ya Simba, akijaribu kumwelezea kwa uchache Mels Daalder ambaye ni huyu ni chief scout wa klabu ya Simba ambaye ametangazwa rasmi hii leo.
Yeah.
Na tunafahamu kazi kubwa ya ambayo anakwenda kuifanya chief scout. Yeye kazi yake ni kuhakikisha mara nyingi hasa kwa wenzetu ambao wamepiga hatua zaidi, chief scout hafanyi kazi peke yake, anakuwa na watu, anakuwa na timu yake.
Yeah.
Yeye ni chief lakini anakuwa na timu ya watu ambao wanashirikiana nao katika kutafuta wachezaji ambao watakuwa sahihi kwa mujibu wa club vile ambavyo inahitaji. Ndicho ambacho huwa wanafanya. Kwa hiyo wale scout wake wengine anawapa maagizo katika maeneo mbalimbali, ama unakuta wanakuwa raia wa mataifa mbalimbali, wana ujuzi wa kujua wachezaji katika maeneo tofauti. Kwa hiyo unapanga tu labda ukanda wa kusini mwa Afrika unaye mmoja, labda mataifa ya Amerika ya Kusini unapeleka mmoja. Kwa hiyo hao kazi yao wao wanakuletea wewe mrejesho wa mambo mbalimbali ambayo unawaagiza, kwa sababu wewe unasoma vizuri kwanza kujua falsafa ya klabu ambayo unakwenda kuitafutia wachezaji.
Yeah.
Ni lazima uwe unajua kwamba ni watu wa aina gani ambao wanahitajika kwenye hiyo klabu kwa mujibu wa falsafa yake, kwa mujibu wa mazingira pia. Ndio maana hapo nimependa kwa huyu Mels Daalder, anaonekana ana uzoefu wa soka la East Africa kwa sababu amewahi kuishi mazingira haya ya East Africa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hii inaweza ikawa ni faida nyingine kwake, maanake anajua kuanzia hali ya hewa Anajua kabisa mazingira ya mchezaji kutoka nchi gani, nitakapomleta East Africa hato struggle sana na mambo madogo madogo, sijui ya hali ya hewa, vyakula na vitu vingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana kuvizingatia. Nitakupa kwa mfano umuhimu wa hawa scout wakubwa. Kwa mfano kwa club kama Real Madrid, twende mbali kidogo. Club kama Real Madrid wana mtu mmoja anaitwa Jan Calafat. Ukiwatazama hawa hawawi maarufu mara nyingi hawa scout wa club.
Yeah.
Jan Calafat yeye yuko Real Madrid tangu mwaka 2014. Alikuwa kwanza scout wa kawaida, lakini mwaka 2017 wakati alivyokuwa scout wa kawaida tu ambaye juu yake yuko bosi wake, moja ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya kwa ubora sana ilikuwa ni kwenye kutafuta wachezaji ambao ni vijana wenye ubora, wachezaji ambao wanakwenda wakati mwingine kwenye youth, wengine wanaingia moja kwa moja kwenye timu ya wakubwa. Sasa Madrid baadaye mwaka 2017 wakachagua kubadilisha kabisa format yao kwenye masuala ya usajili. Unajua Madrid wao tumezoea usajili zao ni ile Galacticos, kwa maana kutafuta wale mastaa ambao tayari wana majina makubwa wanaenda kufanya kazi pale. Sasa mwaka 2017 wakasema tuna change hii format. Sasa tunahitaji kutengeneza vijana wa kwetu sisi. Na Perez akiwa kama boss wa Real Madrid, yeye idea yake ilikuwa anatamani kuiona Madrid nayo inatengeneza mtu wake kama ilivyo Messi pale Barcelona.
Okay.
Kwa hiyo akatamani wale scout wafanye kazi ya kumtafutia aina ya mtu ambaye atakuwa kama Messi, kwamba tangu akiwa kijana tunamlea hapa mpaka anakuwa hapa na tufanyia vitu vikubwa hapa pasipo kutumia gharama kubwa kwenye kumpata sokoni. Sasa hapo ndipo ambapo akagundua kwamba ana haja ya kumtumia yule scout ambaye alikuwa akileta wachezaji wengi ambao ni vijana, huyu Jani Calafat. Akamwambia sasa wewe utakuwa ndo chief scout kwa sasa ili utufanyie hii kazi.
Huyu scout wa Simba anakuwa anakaa hapa Tanzania?
Scout hana, nafikiri yes, yeye huwezi kumpangia wapi pa kuishi.
Okay.
Maana yake yeye jukumu lake ni kuhakikisha anafanya utafiti ama upembuzi yakinifu kabisa kwa kuhusu wachezaji ambao klabu inawahitaji.
Kwa anaweza akawa anazunguka,
Anaweza akawa anazunguka sehemu kubwa ya dunia. Inawezekana msimu mzima ukamuona Tanzania labda mara moja au mara mbili akaja kuleta ripoti fulani fulani, lakini sio, hakuna sharti la yeye lazima awe anaishi katika nchi husika.
Okay.
Huyu kwa mfano nilikuwa namtolea mfano huyu Calafat, baada ya kupewa ile jukumu la kuwa chief scout pale Real Madrid, inasemekana, unajua yeye ndo aliyewaleta huyu Vinicius Junior ambaye sasa anafanya vizuri Madrid, yuko yule Rodrigo wanafanya vizuri Real Madrid, Federico Valverde, yuko Eder Militao, ni vijana wake ambao aliwaleta yeye. Sasa alivyopewa haya majukumu mpaka kumpata Vinicius na Rodrigo, alienda Brazil zaidi ya mara 10.
Du.
Yaani unakwenda, unafuatilia, unarudi, unaendelea, unaandika ripoti zako, unarudi. Unaacha miezi kadhaa ipite, unakwenda, unaangalia tena anachofanya, unarudi. Mpaka anafanya uamuzi wa kusema hawa wanastahili sasa kwenda Real Madrid. Alishakwenda Brazil zaidi ya mara 10. Kwa hiyo kwa staili hiyo maana yake unapata picha kwamba scout hawezi kuwa mtu wa kukaa pale Benjamin Mkapa anaangalia mpira timu yake inacheza. Yaani
Au anakuja Ndondo Cup tu, anakaa Ndondo Cup.
au labda yeye kila jioni anaonekana tu kwenye viwanja vya Ndondo Cup. Maana yake ni kwamba lazima ana arrange ratiba yake kwamba kuna aina fulani ya wachezaji siwezi kuwapata katika labda viwanja vikubwa, nahitaji kwenda chini kabisa kuwapata.
Yeah.
Atakwenda kwenye hizo Ndondo Cup kutazama.
Ndondo Cup, yeah. Yeah.
Kuna wachezaji siwezi kuwapata katika hizi level za Ndondo Cup na wahitaji kwenda katika viwanja vikubwa kuwaona. Atakwenda Benjamin Mkapa labda wakati Polisi Tanzania inacheza kuangalia ameona aina fulani ya mchezaji ambaye labda anaweza akaisaidia timu.
Hivi timu inatakiwa iwe na mascout wangapi?
Hakuna idadi maalum, ni wewe kwa mujibu wa wewe uwezo wako.
Hakuna idadi.
Kwa mfano, yes,
Na huyu ambaye ametangazwa leo kwa Simba anakuwa scout wangapi wa Simba?
ni scout wa kwanza na ni mara ya kwanza Simba kutangaza chief scout. Mara nyingi sana hivi vilabu vilikuwa vinapata wachezaji kwa kuwatumia zaidi mawakala. Unajua wakala ana mambo mawili. Wakala anaweza akakitambua kipaji na kweli akakusaidia kupata kipaji sahihi, lakini wakala kuna upande mwingine ambao sio mzuri kwa klabu, upande wa biashara. Inawezekana wakala akapendekeza mchezaji aje kwenye club sio kwa sababu ya talent alionayo, ni kwa sababu tu wakala amepiga hesabu zake za kibiashara kwamba huyu atakapoingia pale mimi nina percent yangu hii nitaipata ambayo itakuwa ni nzuri.
Yeah.
Lakini scout anajua kabisa kwa sababu ni mwajiriwa wa club, yeye analipwa mshahara na club.
Yeah.
Kwa hiyo ili aendelee kufanya ili ajira yake iendelee kuwa sawa na kujenga CV nzuri pia kwa klabu hiyo na klabu nyingine, ni lazima atakuwa anapambana kuhakikisha anakuletea wachezaji ambao ni sahihi.
Ambao watakwenda wataperform katika timu, imani itazidi kuongezeka. Ndicho ambacho scout wengi wanalazimika kufanya, japokuwa hata wakala anaweza kujua vipaji, lakini shida inakuwa hapo kwenye eneo la biashara. Scout hana maslahi yoyote na huyo mchezaji atakapokuja pale, isipokuwa maslahi ya scout hapo kwa club. Kwa hiyo yeye anapigana akiwa kama sehemu ya viongozi wa klabu husika. Kwa hiyo ni hatua moja muhimu sana ambayo Simba wameipiga, na binafsi natarajia kuona hili pia likifanywa na vilabu vingine katika kuhakikisha tunaweka mbali ya mambo ya kupigwa kila siku kwamba umeleta wachezaji kwa gharama kubwa alafu mwisho wa siku hawakusaidii chochote.
Bwana, shukrani sana Yahya Njenge kwenye page namba 3 kwenye Amplifier ya Clouds FM.
Shukrani sana Millard.
Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Clouds, haujakosea haujapotea, niko pembeni yake Frida Amani, the one and only. Hapa tunapitisha page zote na tayari tushamalizana na page namba 3, inayofuata sasa hivi ni page namba 4.